TV Nuru ya Uislamu kila.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alwahid alqahar alaziz aljabbar almutakabbir. Ilahu fi samawati wa ilahu fil ardi. La ilaha illahu العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخوات في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعة، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، فإن الزمان قد استدر كأيهته، وإن زماننا قد دار وسار، وهببا يطلب العلم للصغار والكبر. واتقوا الله واعتبروا بما ترونها وتسمعون. تمر شهور بعد شهور والأعوام بعد الأعوام ونحن في السبات غافلين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله أنت أستغفرك وأتوب إليك. Watukufu ndugu zangu, kwa hakika hakuna apasaye kushukuriwa isipokuwa ni Allah peke yake. Allah aliye mmoja, Allah mwenye nguvu, Allah mwenye jeuri, Allah mwenye kiburi. Hakuna apasaye kuogopewa na kutiiwa isipokuwa ni yeye peke yake. Salamu na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, nadhani nitumie tena fursa hii kwa mara nyingine, kwa kuwa mimi hapa ni mgeni. Mara nyingi wapo wanaonifahamu na kuna wapo wengine leo ndio huenda wananiona. Mimi ninaitwa Sudi Shaabani Manyangali, ni Mtanzania. Hapa nakuja kikazi tu, ni dereva mimi wa maroli. Mimi sio shekhe wala sio mwalimu mimi wala sio muhadhiri, bali kwa kuwa ummati Muhammad tumeachiwa kazi ya dini hii mabegani kwetu, kila ambaye yupo katika umma huu anayo dhamana ya kuhakikisha dini hii inakwenda mbele. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekuwa nikija miaka ya nyuma sana, na pia nimeoa hapa, mke wangu wa tatu nilioa hapa miaka 10 iliyopita. Mimi nina wake wanne, na huwa napenda sana kujisifia na wake wanne ili kuwashajiisha wanaume wale wenye hofu wasiojiamini waoe, ili tufike kuwa wanaume wengi. Watukufu wa Islam, leo napenda tuizungumze hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Kama ilivyo maneno ya Mtume huwa ni jawami'il kalima, huwa maneno ya Mtume yana maana kubwa sana. Inategemea tuna ufahamu wa mtu na uwezo wake wa kufikiria. Lakini neno moja la Mtume Muhammad unaweza zungumza usilimalize kutwa nzima. Sasa tuangalie kwa kiasi neno hili ambalo nimeliteua leo tuliseme. Mtume Muhammad anasema annasu niyamu, watu wamelala. Fa idha mata intabahu, watakapokufa ndipo watakapoamka. Yani hivi tulivyo hapa, Mtume anasema tuko usingizini, tumelala, lakini Tutakapokufa ndipo tutakapoamka. Annasu niyamu, people are sleeping. Watu wamelala. But when they will die, they will wake up. Lakini pale mtu atakapokufa ndipo atakapoamka. Watu wote duniani wamelala. Haya maneno ya Mtume kidogo ni complicated, yanachanganya kidogo. Ninavyofahamu mimi, mtu akiwa amelala utamkuta amefumba macho, si ndivyo? Sasa sisi hapa tumelala hapa Na kuulizeni mnaonisikiliza hapa, tumelala? Sasa Mtume kwa nini anatuambia tumelala hapa? Sikiliza vizuri, nataka unipe masikio yako vizuri. Na yule ambaye anaona hajatengeneza futari yake, kichwa chake hakijatulia, aondoke msikitini, asitusumbue. Nataka watu mnipe akili ili tuweze kufaidika na maneno haya ya Mtume Muhammad, kwa sababu kama wanadamu watakupa mwili na sura zao wakakunyima nini, utakuwa haujafaidika kwa kazi uliyoifanya. Kwa sababu kitu kimoja tu ambacho mwanadamu alichonacho chenye thamani sana kikamfanya mwanadamu apewe dhamana ya kuisimamia hii dunia ni akili. Akili. Watu wa psychology wanasema a single and the most powerful asset we have is our mind. If well trained, can create a magic things. Naongea Kiingereza au si wenyewe wa Faransa, lakini mnataelewa. Watu wenye elimu ya akili wanasema kitu kimoja tu tulichopewa wanadamu, a single and powerful asset we have, kitu kimoja chenye nguvu sana na ndiyo rasilimali alionayo mwanadamu ni akili. If well trained, tena akili ikiwa imeelimishwa elimu nzuri, can create a magic wealth. Mwanadamu anaweza kufanya jambo la kushangaza sana. Dunia mnaiona leo, dunia inashangaza kwa mambo ya teknolojia na sayansi. Kila unachokiona kipo katika dunia kinakushangaza wewe. Sosi yake kimetokana na nini? Kimetokana na nini? Naam. Na ndio maana katika kitabu Duratun Nasihin, Mtume wetu Muhammad anatuambia kitu cha kwanza alichokiumba Allah kwa mwanadamu, aliumba akili kwanza. Katika viungo, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu cha kwanza kwenye mwili wa mwanadamu aliumba nini? Na ndio maana Qur'ani utaikuta haiulizi sikio, pua wala macho, inaiuliza akili. Afala taqilun, afala tatafakkarun, afala yatadabbaruna alquran. Mungu huwa anaiuliza nini mwanadamu? Ni akili. Nipeni akili ili tufaidike vizuri na maneno ya Mtume Muhammad. Annasu niyamu, watu wamelala. Fa idha mata intabahu, wakifa ndipo watakapoamka. Wamelala vipi? Na sisi tunaona tuko macho hapa. Naomba mnisaidie ili twende pamoja. Mwanadamu anayo macho mangapi? Macho? Wewe usichezee simu. Huu sio wakati wa kuchezea simu. Kachezee nje huko. Wakati nakuletea material hapa hujanipa nauli wewe bwana. Wala huu muda nitakao simama hapa hutonilipa. Bora uheshimu muda wetu, au sio eh? Mwanadamu anayo macho mangapi? Naam, huu ndio ufahamu wa watu walio wengi kwamba mwanadamu ana macho mawili, lakini reality, ukweli, mwanadamu anayo macho haya. Ana macho mangapi mwanadamu? Chukua hili somo, na ili mwanadamu awe active, asimame vizuri kwenye dunia yake na aweze kuwajibika, awe kiumbe bora, ni macho yake yote matatu yafanye kazi. Likifanya jicho moja au mawili, mwanadamu asimami kwenye sehemu yake.
Jicho la kwanza ndiyo hili jicho la mwili, na hili sio macho mawili unavyosema wewe, kwa sababu kuna matundu mawili au kuna lenzi mbili. Hili ni jicho moja tu. Nikitizama hivi na kuona wewe yule yule, nikiziba hili lingine na kuona wewe. Hili ni jicho. Allah katika suratu Dahri anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji nabtalihi faja'alnahu samian. Nimemuumba mwanadamu ili kumjaribia. Tupo hapa kwa ajili ya kujaribiwa. Ili tuweze kujaribiwa vizuri, nyenzo za kuingia kwenye mtihani huu, nyenzo za kuingia kwenye chumba cha mtihani, Allah akatupa vitu viwili: samian, masikio, wa basiran, na nini? Hili jicho ndio jicho la kwanza. Lakini jicho hili mzee ni jicho halioni, linaona kidogo sana jicho hili. Ndio maana jicho hili kama si msaada wa macho mengine, jicho hili tungelikuwa tunatumia hili wala lisingetupa imani ya Mungu, kwa sababu jicho hili halimuoni Allah hili. Uongo kweli? Wala jicho hili halimuoni sheitani, wala jicho hili haliwaoni malaika, jicho hili haliwaoni majini, jicho hili haliwaoni wachawi. Uongo kweli? Ni jicho dogo sana hili, na mara nyingi jicho hili muonesho wake huwa unaonyesha kinyume. Yaani jicho hili mara nyingi kitu chenye madhara na kukuangamiza, jicho hili ndio linakupambia. Unaweza kuona mwanamke mzuri sana, jicho hili mwanamke alivaa hijabu kajihifadhi, halimfurahii. Lakini jicho hili mwanamke aliyevaa utupu akatembea, matako wazi na tumbo wake wazi, matiti yamesimama, makwapa yanaonekana, jicho hili linaburudika na kufurahi. Uongo kweli? Hili jicho ni jicho lina muono mdogo. Wanasema watu wa saikolojia, wanasema the measurative universal scale of an ignorant person is his naked eye. Mtu mpumbavu sana duniani, mtu mpumbavu sana duniani ni yule ambayo anayapima mambo kwa kupitia jicho la mwili. Hili linaitwa naked eye, jicho la mwili. Ndio mpumbavu akitaka kuyaona majambo na kuyapima, yeye huwa anayapima kwa kupitia jicho hili la mwili. Hili jicho halina uoni. Hilo jicho la kwanza. Umenisikia bwana mkubwa? Hilo ndo jicho la, na wala sio mawili, hilo ni jicho hili moja. Tunakwenda kwenye jicho la pili. Ili uwe mwanadamu lazima jicho lako hili la pili lifanye kazi. Wanasema wanachuoni, inna fi uquli al-arifina, inna fi uquli al-arifina laha uyunun, hakika kwenye akili za watu wenye maarifa kuna macho. Yaani elimu ni jicho lingine. Mtu akiwa na elimu anakuwa anatumia jicho lingine la nini? La akili. Yaani mwili wake utaona na akili pia itakuwa inafanyaje? Mtu akiwa hana elimu atakuwa macho ya mwili yanaona, lakini akili haioni. Na ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema hal yastawi al-a'ma wal-basir, anayeona na asiyeona wako sawa? Hakuwa anamaanisha macho haya ya mwili. Macho analozungumza jicho lile ni jicho la nini? Hal yastawi al-a'ma wal-basir, ili hivi mtu anayeona na asiyeona wako sawa? Hal yastawi dhulumati wan-nur, hivi mwanga na kiza vinafanana? Akaendelea, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaojua na wasiojua wanafanana? Hili jicho la pili. Yaani upo uwezekano jicho lako hili hapa lisione la mwili, lakini jicho la akili ambalo ni elimu likaona jambo. Uongo kweli? Tunakwenda vizuri eh? Jicho la nini? Kwa hivyo kama hauna jicho hili bado wewe unahitajika, una kazi duniani. Kuna mambo mengi sana utasumbua na hauwezi kusimama mahala pake. Na ndio maana kwa sababu ya umuhimu wa jicho hili la pili ikawa ndio faradhi ya kwanza aliyofaridhishwa mtume wetu Muhammad kusoma. Hakuna Muislamu atakaye kwenda peponi asiyekuwa na ilmu, hakuna. Imamu Nawawi Anasema tarju najata, wewe unataka uokoke, walam tasluk masalikaha, wakati ile njia ya kukuokolea hutaki kupita, utaokoka namna gani? Kwa hiyo indhari ya kwanza ni mtu kusoma. Mtu asiyesoma, na katika nawaqidhul Islam, mtu katika ashara, katika mambo 10 yale yako mambo 10 ambayo automatically yanamtoa mtu katika Uislamu, ni mtu an iradhi ani dini, ni mtu ambaye ameidharau dini, la taallamuhu wala yaamaluhu, hajifunzi dini wala hatendi dini. Huyu utabaki na Hasani, Ali, Muhammadi, lakini sheria inakutoa wewe sio Muislamu, kafiri kwa sababu ya kutokusoma. Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri eh? Dini ya Kiislamu ni ya wasomi. Mwenye usingizi atoke aende nyumbani akapumzike. Hapa hatukuja kulala msikitini. Natoa tahadhari tena. Hivi wewe unaona raha kupoteza muda wako unalala kweli? Hilo jicho la pili. Na wanasema hivi, wanasema watu wa saikolojia, wanasema the measurative universal scale of an intelligent and brilliant man is his rational mind, is their complex brain. Mtu mwenye akili na busara katika jamii ni yule ambaye anayatizama majambo kwa vipimo vya elimu na akili iliyotulia. Hamuwezi kumchagua hata balozi au mdiwani au mwenyekiti wa mtaa ambaye eti anayapima mambo kwa jicho la mwili. Lazima aonekane ana nini? Hata imamu na shekhe hapa hamwezi kumweka bogus, kazi yake akitizama hivi tu ndo anapima. Lazima awe na nini? Awe na elimu. Jicho la pili hilo. Ukiwa hauna jicho hili bado una matatizo makubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ilmu, na kila mmoja wetu aweke nia ya kusoma bila kujali mazingira ulionayo. Leo elimu ni nyepesi sana kuifikia. Wewe fikiria, mimi hapa ni na umri mdogo, miaka 50, lakini huwa nawachekesha watu. Ni saa ngapi nilisomea mechanics engineering? Mimi nina mechanics ni engineering. Haya, ni saa ngapi nikasoma dini? Saa ngapi nimekuwa professional driver ambaye ninaweza nikaenda mahala popote na certificate nyingi sana za defensing driving, mambo ya uendeshaji wa usalama na vyeti kibao. Nikienda kampuni yoyote wanajua huyu professional driver. Lakini naweza kusurvive na kuyamudu mambo yangu yote. Hivi wakati gani nilipata nikasoma haya? Nimeweza kusoma nikiwa kwenye kazi zangu hizi hizi, niko ndani ya gari na drive, lakini bado media zinaweza kunisaidia nika collect data na elimu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leo elimu ni nyepesi sana kuliko ilivyokuwa zamani, ukaifate mbali. Leo elimu unayo mkononi. Uongo kweli? Ukiingia motoni umetaka wewe. Hilo ni jicho la ngapi? Tahadhari, kama hauna jicho hilo duniani utapata tabu na akhera huwezi kwenda peponi. Jicho la tatu, jicho la tatu liko kwenye moyo. Moyo na wenyewe una nini? Moyo na wenyewe una nini? Ndio maana Mtume Muhammad akasema ittaqi firasa almu'min, ogopeni sana mtazamo wa mtu mwenye imani. Mtu anaye imani, mwenye imani huwa ana macho mengi sana, anatizama kwa jicho la mwili, anatizama kwa jicho la akili, lakini bado ana fa innahu yandhuru binuri llah. Mtu mwenye imani anatizama kupitia nuru ya Allah, ana jicho katika moyo wake. Hili jicho la katika moyo wako na lenyewe linaona mambo ambayo mwili, jicho la mwili halioni na jicho la akili. Mathalan, ni elimu gani inayoweza kukubainishia juu ya maisha ya baada ya dunia hii, kaburini? Elimu gani live umeona kinachoendelea kaburini? Nani ameona kinachoendelea kaburini? Lakini mbona unaamini? Kitu gani kimekuonyesha kuna adhabu kule kaburini? Hilo sio jicho la macho la mwili, wala sio jicho la nini? Jicho la kwenye moyo limefunguka ndio likakuonyesha kule. Nabiullahi Ibrahim yeye alikamatwa akatupiwa kwenye moto, si ndio eh? Ukiangalia macho ya mwili anatizama moto, kazi yake ni kuunguza, si ndivyo? Na elimu pia inatambua kazi ya moto ni kufanyaje? Alafu Ibrahimu akatoka mzima.
Jicho linaloweza kufahamisha nini kimeendelea ukishakuwa na imani. Moyo, kuna watu wanatizama through outstanding heart. Ili jicho la moyo ndio inaitwa iman. Mtu ukitaka kusimama sawa sawa duniani lazima uwe na macho. Sasa Mtume aliposema, mko pamoja na mimi? Mtume aliposema annasu niyamu, watu wamelala, hakuwa anamaanisha jicho hili. Hili jicho liko wazi kweli kweli. Ni macho haya, ni jicho la elimu na jicho la hivi. Haya macho ndiyo yamelala. Fa idha mata intabahu, mtu akishakufa haya macho ndio huwa yanafunguka. Sasa leo narudia darsa yangu ya jana kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mwezi huu wa Ramadhani wa mwaka huu ni mwezi special, ni mwezi wa kipekee kwa sababu umekuja katika mwaka wa kipekee. Kama kuna Ramadhani zimepita bora na zilitakiwa zitumiwe vizuri, basi mwaka huu ni mwaka ambao tunatakiwa tutumie vizuri zaidi, lakini sio kwa jicho la mwili. Ramadhani ya mwaka huu ni kitu tunu katika ummati Muhammadi wote duniani, ni kitu tunu mno, lakini mpaka uwe na macho. Nikasema mwaka tulionao miladia ni mwaka gani bwana? Huu mwaka gani? 2023. Iko elimu ya namba. Nikasema jana, na nimetakiwa darasa hii, nimeombwa niirudie, japokuwa jana haikuwa somo, nilikuwa napita tu juu juu. Kuna elimu ya namba. Elimu imepotea sana katika ummati Muhammad. Mojawapo ni elimu ya namba. Leo kuna elimu ya namba, kuna elimu ya ishara. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akiongea na wanadamu ameongea na wanadamu toka amemuumba baba yetu Adamu, ameongea na wanadamu kwa aina hizi. Kwa namna ngapi? Ya kwanza ni kusema na mwanadamu ana mdomo kwa mdomo, kama alivyosema na Nabiullahi nani? Wakallama Allahu Musa. Ni namna ya kwanza hiyo. Lakini pia amesema na Mtume Muhammad neno kwa neno. Hii ni aina ya kwanza ya Allah ya kuongea na waja wake. Lakini kwa aina ya pili ya wahi, inna auhaina ilaika kama auhaina ila Ibrahimu wa Ismail ila akhir alaya. Wahai, Mungu anatuma ujumbe kwa nani? Jibril, umfikie nabii aliyemkusudia. Hii ni aina ya ngapi? Ya pili. Kuna aina ya tatu ya ishara. Aina ya nini? Ya tatu ya ishara. Kwa mfano Allah alivyosema katika sura ya 3 aya nambari 39, fanadathu malaikati, anaambiwa, tunapewa habari ya Zakaria, fanadathu malaikati wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka bi Yahya. Alikuwa akisali Nabiullahi Zakaria katika mihrab baada ya dua yake ya muda mrefu sana ya kuomba mtoto. Ibn Kathiri anasema amekufa Zakaria na miaka 120, lakini hakuwa na mtoto, na mkewe alikuwa tasa zaidi ya miaka 90. Sasa akimwomba Mungu sana, alipokubaliwa dua yake, akiwa yuko kwenye mihirabu Zakaria anasali, Allah akamtuma malaika akamnadia. Allah anatupa habari zake, fanadathu malaikati wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashiruka bi Yahya. Allah anakubashiria utapata mtoto anaitwa nani? Musaddiqan bikalimati min Allah. Atakuja kuyathibitisha maneno ya Mungu, yani atachukua maneno hayo ya Mungu na ayavae, aishi nayo katika matendo, atasadikisha maneno ya Mungu. Musaddiqan bikalimati min Allah wa sayyidan, na atakuwa bwana wa hasura na mtawa wa nabiyya min salihin, na atakuwa nabii kwa watu wema. Akati anaambiwa maneno hayo Nabiullahi Zakaria mzee akaona la, qala ya Rabbi, akasema Zakaria, Rabbi anna yakunu li ghulam. Fikra za kibinadamu, anajiona ameshakuwa very weak, hawezi tena kuzalisha. Yani ile wanasema masculine power Kiingereza, the sexual of intercourse, tendo la kumwingilia mwanamke tena limekwisha, hawezi tena, kazeka sana. Anamuuliza Allah, Allah, anna yakunu li ghulamu waqad balaghani al-kibar, takuwaje mimi na mtoto wakati chako mzee sana? Wa mra'atin aqir, na mke wangu ni nani? Allah akamwambia kadhalika yafalu Allahu ma yasha. Anaambiwa na malaika, huo uzee wako kwa Allah doesn't matter, si kitu kinachomshughulisha Allah, wala huo utasa wa mkeo si tatizo linalomshughulisha nani? Zakaria kwa kujua lugha nyingine ya tatu kwamba Mungu huwa anaongea kwa ishara, akasema ya Rabbi ij'alli aya, hebu nipe ishara ili basi nijue siku mke wangu akipata ujauzito nijue leo mke wangu nini. Allah akamwambia ayatuka an la tukallima an-nasa thalathatan ayami illa ramza. Ukiona umekuwa bubu siku hizi hausemi tena, jua kitu kishaingia kule. Mwenyezi Mungu anamwambia nabii wake Zakaria, kuna lugha ya ishara. Kwa mfano unapoona hii Ndahangwa imejaa imeflow maji, hiyo ni lugha ya Allah. Ukiona kule kama Turki na Syria iliyotokea ile wanasema quick, wanasema nini ile earthquake, lile tetemeko la ardhi limeua zaidi ya milioni 30 watu 30,000. Ile sio kitu kinatokea kama vile kwa bahati mbaya, ni lugha ya Allah. Allah anaongea kwa vitendo. Ukiona ya mazilzala kama mafuriko kama tunavyoona, vimbunga kama unavyoona, vifo vya watu kwa makundi kwa makundi, na kila hali unayoiona inayojitokeza, joto kali, baridi kali, hizo ni lugha za nani? Hapa ndipo watu wamepofeli. Na bahati mbaya sana elimu ya kiyama yote, elimu yote ya nini imo katika ishara, imo katika nini? Na ndio maana Qur'ani sura 21 aya namba 1 Allah anasema iqtarabat linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridin. Watu imewakaribia kiyama, lakini wao wako katika mughafara, hawajui maskini. Kwa nini hawajui? Watu hawana ilmu ya kiyama, kwa sababu elimu ya kiyama imewakilishwa na ishara tupu. Ukiona majumba marefu yamekuwa yamejengwa, alama ya nini? Ukiona wanawake wanatembea uchi, alama ya nini? Sijui unanielewa vizuri eh? Sasa wewe una elimu ya alama ya kiyama, si unafurahia tunaomba mambo saizi safi, Bujumbura inapendeza bana, magorofa kibao, au sio bana? Wanawake wameendelea saizi, wana elimu, uhuru na mambo kadha. Elimu yote ya kiyama, kiyama chote kimo ndani ya ishara. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume siku moja aliwakuta maswahaba wanatafakar, akawauliza madha tadhkurun, mnatafakari nini nyie? Wakasema nadhkuruna saata ya Rasulullah, tunatafakari saa ya kiyama. Akawaambia la taqumu saa hatta tarauna 10 ayat, kiyama hakitokuja mpaka muone ishara ngapi? 10. Unaiona kazi hiyo? Ishara 10. Ya kwanza ad-dukhanu, moshi, madabatan fil ardhi, na mnyama, wajuja wa majuja, wa nuzulu Isa ibn Maryam, wa tuluu shamsi min magharibiha. Ishara tupu. Hii ni lugha ya ngapi? Sasa watu hawana elimu ya ishara, hiyo ni lugha nyingine. Kwa hiyo leo kuna majambo mengi sana. Halafu wanasema hivi wasomi, alalimu yakfihi al-ashara, mtu mwenye elimu.